Msikilizaji, najua umeisubiri kwa hamu sana hii sehemu ya mwisho ya simulizi inayomhusu binti Ayanda. Sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo Nolan anaamua kufa na tai yake shingoni, akijiuliza maswali mengi sana kwamba ina maana pacha wangu ana hisia za mapenzi kwa Ayanda? Hebu acha nijaribu bahati yake. Nimekubali kuumia kwa ajili yake, lakini vipi kwa Ayanda ikiwa kama kweli atampenda jinsi alivyo? Nahofia Ayanda atakataa, lakini pacha wangu ataumia sana. Msikilizaji, Ayanda katika hii sehemu ya mwisho anarudi tena ndani ya mjengo ule wa kifahari nyumbani kwa kina Nolan na Nilan, nia na madhumuni kwamba Nilan asiendelee kujihisi upweke. Ayanda anaendelea kutuambia kwamba siku iliyofuata kama tulivyokubaliana na Nolan, niliamka mapema sana kama kawaida na kujiandaa kwenda kazini. Habari hizi za kazi mpya sikutaka kumwambia mama yangu, maana anajua kabisa kwamba ningelimwambia, yani ningeshamvuruga tayari. Kwanza angetaka kujua mwanzo nilikuwa nafanya kazi wapi na kwa nini nimeacha vile hafla sana na ni wapi na kwenda kuanza hiyo kazi. Yani angekuwa ni maswali mengi sana. Nikaendelea kubaki na ile siri yangu mpaka siku ambayo nitakapoanza kazi huko nilikopigiwa simu. Yaani nitaunga juu juu, tunaenda kuunganisha hizo kazi na hakuna ambaye atakayeelewa kwamba nilikuwa nafanya kazi wapi na sasa niko wapi. Yaani nitamalizia hiyo hiyo tu juu kwa juu, style ya juu kwa juu tu. Basi nilijiandaa haraka sana na kuondoka kazini. Nilifika asubuhi na mapema, huku moyo wangu ulikuwa na shauku kubwa sana ya kutamani kujua kwamba Nilan atasema nini, au Nilan ananipenda kweli, au zile dalili ambazo alizionyesha mara ya mwisho alikuwa na maana gani, ni kitu gani ambacho anamaanisha eti. Haiwezekani. Hii sio kweli. Nakumbuka ilipita kama wiki moja hivi tangu nirejee pale ndani kwa mara nyingine tena. Kiukweli hali ya Nilan ilikuwa ni nzuri sana. Nilan alianza kula chakula changu muda wote. Alikuwa ananifuata na kuomba msaada wa kitu fulani. Kama Joyce, basi atanifuata na kutembea na kiti chake hadi lilipo jokofu, na nitaelewa tu kwamba alikuwa anahitaji kitu fulani kutoka humo ndani ya jokofu. Wakati mwingine alikuja mlangoni kabisa kugonga. Nikitoka ananiongoza mahali ambako nataka kwenda. Sasa nakumbuka siku moja majira ya jioni nikiwa nimekaa sebuleni nikitazama TV. Nilan alitoka chumbani kwake hadi pale sebuleni nilipo, alivuta kiti chake hadi sehemu ya switch, akazima TV kisha akasimama mbele yangu akiwa kwenye kiti kile ambacho anakitumia siku zote, nazungumzia kiti mwendo. Yaani jamaa huyu alikuwa haongei, ni vitendo tu. Basi niliacha nilichokuwa nafanya nikamtazama. Akasukuma kile kiti hadi mlango mkubwa ule wa kutokea nje. Nikajua huyu sasa anataka kwenda bustanini huyu. Basi nikafanya kama ambavyo alikuwa anataka. Nikampeleka moja kwa moja mpaka bustanini ambako alikuwa anahitaji. Bustani kubwa ya maua. Mimi kama kawaida yangu nikatulia kwenye bembea. Wakati huo simu za Nolan sasa zilipumzika kabisa, hata safari za mara kwa mara kurudi nyumbani kwa kushtukiza zikaisha kabisa. Akawa akitoka asubuhi anarudi jioni. Kwa sababu alihisi kabisa kwamba Nilan ametulia. Nolan alionekana ni mwenye furaha sana, akifurahia mabadiliko makubwa sana na tabasamu mpya lililoonekana wakati wote kwa pacha wake. Naona sasa mnaelewana. Naomba mpe furaha sana pacha wangu akuelewe kuliko mtu yeyote yule. Unajua anakupenda pia. Nolan aliongea tulipokuwa mezani tukipata chakula. Nolan alijitahidi sana kuweka ukaribu zaidi siku hadi siku, lakini kuna kitu nilianza kukiona hakiko sawa kabisa. Mazoea yale ya utani Ya Nolan kwangu ilianza kupungua sana. Mara kadhaa Nolan alionekana yuko mbali kabisa sana kimawazo, tofauti na vile ambavyo nilikuwa namfahamu. Kwa sababu Nolan alikuwa ni mtu wa utani utani hivi, ataongea porojo zake pale, tutacheka na vitu kama hivyo. Lakini safari hii sikutaka kuhangaika na mambo ya mtu mwingine zaidi. Niliweza kujitafakari mwenyewe juu ya mustakabali wa maisha yangu. Niko pale kwa sababu ya Nilan na ombi la Nolan, au niko pale kwa ajili gani? Yani huku nikisubiri simu ya kuanza kazi rasmi kwenye ile kampuni ya GSC. Siku zilisogea taratibu, lakini bado nilikuwa na tumaini lile la kazi mpya ambayo nilipigiwa simu. Kama niliweza kusubiri zaidi ya miaka kadhaa, sembuse hivi sasa na simu nimepigiwa kwamba siku chache tu au wiki kadhaa kwamba niende kazi, nitasubiri bana. Mimi naamini kabisa kwamba siku yangu ipo. Upande wa Nolan, kwa jinsi alivyokuwa na furaha kwa ajili ya pacha wake, si aliamua kumpigia simu mama yake mzazi kumjulisha kile ambacho kinachoendelea nyumbani. Nitamwambia mama, apende asipende, lakini natakiwa kumwambia ukweli aweze kujua katika hili. Basi Nolan akampigia simu mama yake kumjuza taarifa zote kwa kile ambacho kilichotokea pale. Umesema kweli Nolan kwamba Nilan anaweza kuwa na hisia na yule binti wa kazi? Ndiyo mama. Kwa sasa wana furaha sana. Yaani wanafurahi sana, hali ya Nilan imebadilika sana kuliko hata mwanzo mama. Jambo zuri mwanangu. Nitakuja kuwaona huko huko siku chache zijazo. Mama mzazi baada ya taarifa ile alikuwa anaonyesha kabisa kwamba kufurahia sana. Hakuonesha chuki ya waziwazi ile ambayo Nolan alizoea kwa mama yake. Basi baada ya chakula, Ayanda anaendelea kutuambia kwamba nilifanya usafi pale mezani na kila kitu kikawa kabisa, yani kikawa shwari. Siku hizi jamani, Nilan anatabasamu nyie muda wote, hali iliyomfanya hata aonekane kijana mzuri zaidi. Nisiwe mnafiki jamani. Jamani, hawa ndugu wanafanana sana, tofauti yao sijui, yani sijui ni kitu gani. Sijawahi kusikia tu sauti yake kwamba anazungumza vipi tofauti na Nolan. Yani bado wanafanana sana. Jamani, hawa kaka ni wazuri nyie. Yani hawa ndio wale tunasema kwamba wakati wanaumbwa walikuwa wametulia kabisa, yani hawakuwa na haraka hadi muumbaji alipomaliza kazi yake. Sasa kuna sisi wengine huku mapacha tusiofanana sijui. Yaani unakuta familia ina watu viruka njia kweli. Sio wale kina watu fudenge wale walikuwa na haraka duniani. Mimi mwenyewe mwanzoni sio kwamba nilifall in love tu kwa Nolan kwa kupenda. Yaani hakuna mrembo wa kuchomoa pale mbele ya Nolan, pale ambapo utakapomtazama. Jamani, alikuwa ni mzuri sana. Basi baada ya kila kitu, jioni Nilan aliweza kunitazama na kutabasamu, kisha akabofya kiti chake huyo chumbani kwake. Nikabaki hapo sebuleni na Nolan tukipiga stories hapa na pale. Unajua Ayanda, mimi bado sijapata mtu wa kushika nafasi yako. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa mvumilivu tu. Nikwambia kitu Ayanda. Haya, nikipata mtu msaidizi hapa ndani hawezi kuwa kama wewe kamwe. Yaani sitofanya awe na nafasi kubwa kama ya kwako. Aliongea Nolan akiwa serious kidogo. Hapana bana, mbona watu ni wengi tu? Na ni wengi ndio. Lakini hakuna kufanana na wewe hata kidogo Ayanda. Nolan alidakia sentence yangu ambayo sikuwa nimeimaliza kwamba mbona watu ni wengi tu, yeye akasema ndio ni wengi. Nikamwambia Nolan inatosha. Nataka niende sasa. Nilimwambia Nolan. Basi muda huo niliingia chumbani kuoga na kubadili nguo zangu. Nolan alikuwa akinitazama sana bila kuzungumza kitu. Nilitoka mule ndani moja kwa moja hadi chumbani kwa Nilan. Nilimkuta Nilan ameshalala. Sijui alikuwa amejitega huko. Nilipofika alipiga chafya tu na kufungua macho yake. Oh, sorry Nilan, nimekuamsha na harufu ya manukato yangu imekufanya upige chafya. Niliongea kwa kujihami huku nilimkaribia pale kitandani kwake. Nilikaa pembeni yake hafla. Alishika mkono wangu kana kwamba alihitaji mimi nimtulize. Yaani huyu jamaa naye.
Lilikuwa ni tukio kama la mwanzo kwamba anaushika mkono wangu anausogeza kifuani kwake, lakini ndio hivyo, kuzungumza hazungumzi ndio mtihani. Sijui ilikuwaje maskini ya Mungu. Alipata ajali, sijui akaparalyze miguu inavyosemekana, kichwa hakikuwa na majeraha kabisa, ila tatizo ni miguu tu. Sasa sijui kwa nini hawezi kuongea, kitu ambacho hata madaktari walishindwa kutatua tatizo hilo. Walizunguka kila pande za dunia kutafuta ufumbuzi wa madaktari nongwa, lakini hawakufanikiwa kabisa. Kwa mujibu wa maelezo ya pacha wake Nolan, aliwahi kuniambia hivyo. Basi nilimgusa kichwa chake kama nilivyofanya jana. Nilishika nywele zake huku nikimwambia maneno mazuri ya matumaini kwamba ipo siku moja Nilan utasimama, ipo siku moja Nilan utatembea, ipo siku moja Nilan utazungumza. Dunia yako yenye furaha itarejea na haitakuacha milele. Wakati nilifanya hayo yote au nikifanya hivyo vyote, kumbe mwenzangu alikuwa ameshasinzia muda mwingi sana. Niliamua kumfunika vizuri kisha nikatoka mule ndani. Nilimfunika vizuri Nilan kisha nikatoka mule ndani, na Nolan alikuwa yuko hoi tayari na usingizi. Basi maisha yaliendelea. Kila siku nipo kwa kina Nolan kwa ajili ya Nilan, lakini pia nilisubiri simu kwa ajili ya kuanza kazi rasmi mahali ambapo nilihitajika pale. Lakini kwa upande wa Nolan alimjulisha mama yake taarifa kuhusu kile ambacho kilichotokea pale. Nakumbuka siku moja majira ya mchana, mama mzazi wa Nilan na Nolan alifika nyumbani pale. Nolan hakuwepo nyumbani, tulikuwa mimi na Nilan tu. Hii iliweza kunishangaza kidogo. Mama ambaye hakutaka kabisa hata kuwa karibu na mwanae huyu Nilan. Mama ambaye hata angelikuwa karibu na huyu mtoto wake Nilan alikuwa anamtenga kabisa. Lakini leo hakufanya kama ambavyo huwa anafanya. Nilianza kushangaa sana na kushikwa na butwa. Mara baada ya kufika pale nyumbani, kwanza aliitikia salamu yangu vizuri kabisa kwa furaha na kwa bashasha. Hujambo binti yangu Ayanda, unaendeleaje? Jamani, pole na majukumu. Ui, nilishangaa mimi, huyu ni yule mama ambaye alinifanyia haya yote au ni mwingine? Lakini alikuwa ni yeye. Alimkaribia Nilan. Nilitarajia kuona akimsukumia chumbani kwake haraka haraka, lakini leo ilikuwa ni tofauti kabisa. Mwanamke huyu aligusa kichwa cha Nilan huku akizungumza maneno ambayo sikuweza kumsikia kabisa kwamba alikuwa anazungumza kitu gani kutokana na umbali ambao tulikuwa pale. Mama huyu alionekana ni mwenye furaha kiasi. Baada ya kufanya vile, mama huyu alianzisha mazungumzo na mimi. Oh, binti yangu, nina njaa sana. Hakuna chakula humu ndani? Aliongea huyu mama huku akikagua jikoni na ndani ya jokofu. Unajua, nilishangaa sana leo kwamba anataka story na mimi kutoka kwangu. Huyu mama amekuwaje kwani? Si ndio huyu alikuwa akininyima hata salamu yangu huyu? Eti leo najipendekeza kutaka kuniongelesha. Yaani leo bi mkubwa huyu anafosi mazungumzo na mimi, anafosi ukaribu na mimi. Nakumbuka siku hii mwanamke huyu alifanya mambo ya ajabu ambayo wala sikutegemea. Baada ya chakula cha mchana alimtoa Nilan nje bustanini. Nikasema, he, huyu mama leo amelala ubavu gani leo? Mbona amekuwa ni wa furaha sana? Anafanya mambo ambayo hajawahi kufanya hapo kabla. Yaani siku hii nilishuhudia vituko mimi majira jioni baada ya Nolan kurejea. Nakumbuka kwa mara ya kwanza niliona familia hii ikiwa pamoja. Mama alionekana kuwa mstaarabu sana, sio yule mwanamke mkali, sio yule mwanamke mwenye roho mbaya niliyemzoea. Walikuwa nazungumza pale. Mama huyu alikuwa anasema kwamba nina furaha sana familia yangu kuwa pamoja. Ayanda mwanangu, nimepata taarifa zako. Kazi yako imekuwa ni nzuri sana. Sikutarajia mtoto wangu eti siku moja aje kuwa hivi alivyo sasa, kwamba mwenye tabasamu na tumaini jipya. Binti yangu, sijui nikupe nini Ayanda, sijui, ila nisamehe kwa kuwa nilikutendea vibaya siku ile mwanangu. Nikamwambia mama, hakuna shida mama, kila kitu kipo sawa, tafadhali tu kuwa na amani. Yaliyopita si ndwele mama, tugange yajayo tu. Kikubwa tuzidi kumwombea Nilan aimarike zaidi na kupiga hatua nyingine zaidi kubwa zaidi.
Nilizungumza na kumwambia yule mama, maana niliona sasa sifa zinazidi kuwa nyingi na kuomba radhi kwangu. Sikujisikia vizuri. Yule ni mtu mzima kufanya vile, sikupendezwa sana. Kwamba ombe msamaha afu mimi nikae kimya. Basi nikawa nimemkata kwa staili hiyo tu. Lakini niombe jambo moja watoto wangu. Nitakuwa na sherehe nyumbani kwangu, kwa hiyo naomba mfike mwishoni mwa wiki hii. Nolan, naomba mje na Ayanda. Nataka aje apafahamu nyumbani kwangu vizuri. Nataka nisaidie baadhi ya kazi pale nyumbani. Mama huyu alizungumza kama kutuomba kwenda nyumbani kwake. Nolan alimwambia kwamba sawa mama, hakuna shida mama yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi na imani kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Nolan alionekana kufurahishwa sana na tabia mpya mama yake. Kumbuka hawa watu ni paka na chui, lakini leo wako mezani pamoja kifurahia kama familia. Jioni ile kila mmoja alikuwa na furaha sana. Siku zilisogea nikiwa bado sijapata simu ya kuitwa kule tena kazini kama ambavyo nilikuwa nimeahidiwa. Niliendelea kwenda nyumbani kwa kina Nolan kusaidia kazi kila siku. Nakumbuka Nolan aliniambia kuwa kwa wakati huu nifanye kazi zile ambazo nitakazoziweza tu. Sasa nini nifanye kazi kama vile mwanafamilia na sio mfanyakazi? Basi nilifanya hivyo zaidi. Nilikuwa karibu sana na Nilan. Nakumbuka vizuri mama mjengo, yani mama yao kina Nilan na Nolan, alihamia kabisa pale. Wakati huo na yeye alijifanya sana kujali kuhusu Nilan, japo Nilan alionekana kumwogopa sana huyu mama. Lakini pia upande wangu alionyesha kunipenda sana na kunikubali huyu mama. Hadi nikaanza kushangaa, yaani huyu mama kwa nini? Ni upendo tu au kuna jambo jingine nyuma ya pazia? Ilibidi nijiulize, manake mtu lazima ujipe tahadhari kwanza. Mtu ambaye alikuwa ni adui yako lakini mara ya pili anakuwa ni yuko karibu kuliko maelezo. Upendo huu mama uliovuka mipaka. Mama huyu yaani mpaka anataka kunibebea, inafikia kipindi ananibebea hadi zawadi. Nguo nzuri tena za gharama, pochi na viatu vya kisasa tofauti na vile ambavyo nilikuwa navitumia mimi. Wakati mwingine umama alinipa hadi pesa mbali na ile niliyokuwa nikilipwa na Nolan kama mshahara wa majukumu yangu pale nyumbani. Ilifika kipindi nilianza kuwa na wasiwasi na upendo wa huyu mama. Nilianza kubadilika na kurudi nyuma. Yaani naishi kwa kama ndege, yani kwa wasiwasi. Unajua nilipendeza, nilinenepa mimi jamani. Nilipendeza zaidi. Ayanda, unazidi kupendeza sana. Tazama mama yangu anavyokupenda na kukujali. Naomba uniwishi tu kwamba utabaki hapa. Niambie Ayanda, nikulipe kiasi gani ili uweze kubaki na sisi? Maana furaha yangu imezidi kuongezeka, furaha familia yangu imerudi kwa sababu yako Ayanda. Alizungumza Nolan kwa mara nyingine tena pindi ambapo tulikuwa pamoja. Basi wakati huo mimi na Nolan tulikuwa kama dada na kaka, yani zile mambo ya kizamani kuwa karibu tena nilifuta kabisa kichwani mwangu. Naye pia alijitahidi sana kuwa mbali na mimi. Siku moja majira ya jioni nilipokuwa nikijiandaa kuondoka, nilienda chumbani kwa Nilan kama kawaida, nikambembeleza hadi akala, ndipo nikaondoka zangu. Na huo ulikuwa ni wajibu wangu kwamba lazima nimbembeleze akila ndipo niondoke. Bila kujua mimi Ayanda nikiwa nafanya haya kwa moto wa upendo katika familia hii ambayo nilichukulia kama familia, yani nilichukulia kama familia ambayo niko nayo karibu tu, family friend. Kumbe nyuma pazia mama mjengo alikuwa na mipango haramu juu yangu mimi. Usiku mmoja mama huyu akiwa chumbani kwake kule juu kabisa, nilisikia akizungumza na simu. Hatimaye sasa nimefanikiwa. Sadaka yangu imepata mwenza. Lazima awe kitu kimoja. Kiti changu kinakaribia. Kinakaribia kukikalia sasa. Yaani nitakuwa na nafasi nzuri sana katika uongozi huo.
Binti huyu atamfuata sana mwanangu, yani anamfaa sana. Ataolewa, atake asitake ataolewa tu. Mama Nilan alikuwa anazungumza na mazungumzo haya. Alikuwa anazungumza mambo makubwa sana. Ni upande wa juu huku ambako alisikika akizungumza. Masikini binti Ayanda hafahamu chochote kuwa ukaribu wake kwa mama huyu ulikuwa ni ukaribu ambao una madhara makubwa sana. Msikilizaji, ilikuwa ni asubuhi na mapema wakati Ayanda akijiandaa kwenda kazini, yaani nyumbani kwa kina Nolan kwa ajili ya kazi. Simu yake iliita. Aliweza kuitazama namba vizuri, ilikuwa ni namba ile aliyoisave kwa jina la GSS Company Limited. Binti Ayanda anatuambia kwamba nilichukua simu yangu na kuipokea haraka haraka huku moyo wangu ukidunda sana. Ayanda, naomba ufike leo ofisini saa 3:30 asubuhi kwa ajili ya mazungumzo. Ti, simu ilikatwa. Ayanda anatuambia kwamba nilikuwa na furaha sana, yani nilitamani kupiga kelele, lakini nilijua kabisa kwamba mama atasikia, lazima aje kuuliza kuliko ni hizo kelele vipi. Kiukweli nilishukuru sana na niliweza kujisemea moyoni mwangu kuwa sitodanganya tena mimi. Uongo ni mzigo wa misumari moyoni. Yaani usisahau uongo. Na hatimaye leo ndoto yangu inaenda kutimia kabisa. Basi nilijiandaa haraka sana na hatimaye leo naenda kazini mimi jamani. Nilimpigia simu Nolan kumjulisha kuwa nilipata simu hiyo, hivyo nitapita kwake jioni sana kumwona Nilan. Habari hizi Nolan zilimfurahisha sana, japo alikuwa akilalamika sana kwamba oh, Ayanda tafadhali bwana usiache kuja nyumbani kwa ajili ya Nilan. Mimi nilimwambia kwamba hili jambo dogo sana, hapo ni nyumbani, ni lazima nije tu kumwona Nilan. Basi asubuhi hii nilifika pale mahali ambako nilipigiwa simu. Kweli niliweza kupokelewa vizuri katika ile kampani GSS Company Limited kuelekea mahali pa kwenda ili niweze kukutana na huyo meneja mwenyewe wa hiyo kampuni kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Nilibonyeza kakengele katika mlango fulani wa kuingilia ndani ya hicho chumba cha meneja. Kile chumba ule mlango uliandikwa juu pale meneja. Sijui chief operator, sijajua alikuwa ni katika cheo gani huyu meneja. Mimi nilikuwa namuita meneja tu. Kwanza nilipigwa na butwa baada ya kumkuta Mama Nolan mule ndani. Nikasema huyu mama amekujaje huku? Mbona kama mchawi huyu? Basi nilivunga pale nikajifanya kutabasamu kidogo, niliwasalimia pale kisha aliweza kunikaribisha na nikaketi. Karibu Ayanda, nimefurahi kukuona, aliongea yule meneja sasa. Niko na mama yako hapa na ameniambia mengi kukuhusu wewe Ayanda. Ndio maana nimevutiwa zaidi na wewe. Nikataka uanze kufanya kazi mara moja sana. Jamani, msikilizaji, huyu mwanamke tayari kumbe kashagoma huku na amejinadi kwamba mimi ni mtoto wake. Hii mbona ni hatari. Upande wangu nilikuwa kimya kabisa kusikiliza yale ambayo nilikuwa naelekezwa pale na ule mama. Alitupisha kidogo, tukabaki mimi na yule meneja. Tulizungumza machache kuhusu masuala ya kazi na ile kampuni, mission and the vision ya kampuni. Na yule meneja alinipa mkataba nikasaini na kutakiwa kuanza kazi siku iliyofuata. Nilimalizana meneja na kukabidhiwa kwa sekretari ili aweze kunionyesha mazingira vizuri, ile shortly orientation ya kazi na sehemu yangu ya kufanyia kazi. Nilimaliza kila kitu nikatoka mule ndani ya ile kampuni nikiwa siamini kama kweli nimepata kazi tayari, na tayari nina mkataba na mshahara wangu ulikuwa ni mnono kabisa. Jamani mimi. Ui, ni furaha iliyoje moyoni mwangu mimi. Lakini bado nilikuwa nina maswali kumhusu huyu mama, kwamba imekuwaje, ana connection gani na hii kampuni mpaka nimemkuta hapa. Muda kidogo nikiwa nashangaa pale nje nikijiandaa kuondoka, alikuja yule mama akiwa ndani ya mkoko wake ndingani. Akaniambia, Ayanda binti yangu, ingia twende nyumbani, au hutaki kumwona mwenzio leo?
Manake naelekea nyumbani sasa hivi. Jamani, huyu mama mbona alishaua hatari huyu? Mbona ana kelele sana mimi huyu? Mbona ananishoboketi? Mwenyewe nitaka nije tu self self pale niagize kausafiri kangu kabuku mbili. Lakini kabla sijaondoka yeye ndo huyu kafika tena, yani afaa kunikabia kooni. Yani, oh twende nyumbani si nini? Hivi anahisi kwamba mimi sina kwetu au sina wazazi au kwamba mimi ni mshamba sana wa gari? Yaani ujue ukaribu na hawa watu unahitaji sometimes utumie saikolojia kubwa sana. Mtu anaweza akatumia nyota yako hivi hivi bila wewe kujijua, kwa sababu tu ya uzuri wake ama vitu vyake alivyokuwa navyo au maisha yake mazuri, ukitegemea kwamba anaweza kukupa deals kubwa sana ama nafasi kubwa sana kama vile ambavyo nimemkuta huyu mama pale ofisini. Lakini sikuwa na namna. Wakati ule nilikubali kupanda ndani ya ile gari. Tukiwa njiani, Mama Nolan aliniambia kwamba, oh mwanangu, najua umeshangaa sana kuniona pale. Nolan aliniambia taarifa hizi siku nyingi sana. Sasa nikaona siku zinaenda na hawakuiti ofisini pale wakati una vigezo vikubwa sana ambavyo unaweza ukaitumikia ile kampuni. Hawa watu nawafahamu sana, ndio maana imekuwa rahisi kukuita pale ofisini. Kwa hiyo mimi niliweza kuwashawishi ili uweze kukuita pale. Ayanda mwanangu, nafanya hivi kama fadhila kwa mwanangu, kwa mema mazuri ambayo umejitoa sana kwa ajili ya mwanangu Nilan. Si Nilan tu, hata Nolan ameniambia matendo yako mazuri sana ambayo ukiyafanya pale katika ile familia. Msikilizaji, ina maana huyu mama ndio kanipambania hadi kufika hapa ama kweli? Ishi na watu uvae viatu. Nilimshukuru sana huyu mama kwa kunipambania. Basi tulifika nyumbani kwake kama kawaida. Maskini ya Mungu, nikiwa sijui chochote mimi adhma yake hasa huyu mama ni kitu gani sijui, najua tu kwamba ni upendo au fadhila zile ambazo ananilipa kutokana na yale mazuri ambayo nilikuwa nafanya kwa watoto wake. Basi nilikaa pale nyumbani hadi jioni, ndipo niliporudi nyumbani. Hatimaye nilianza kazi rasmi kwenye ile kampuni, na wakati huo nilikuwa huru sana. Nilimuonyesha mama yangu baadhi ya picha nilizokuwa nikipiga nilipokuwa ofisini. Mama yangu basi alikuwa anafurahi sana, alijivunia sana kuhusu mimi. Si nilikuwa naunganisha juu juu bwana, na niliahidi kwamba lazima niunganishe hizi taarifa juu kwa juu. Nikienda katika ile kampuni kuanza kazi, nitakuja kumwambia mama ukweli kwamba niko hapa. Na sikuwahi kumuonesha picha yoyote pindi nilipokuwa katika nyumba ile ya kina Nilan na Nolan. Sasa angeona niko bustanini hapa, angeniuliza kwamba hapa ndio ofisini. Basi maisha yalibadilika sana pale, lakini mama yangu hakuacha kunisisitiza kuhusu jambo la mimi kuweza kuolewa. Kaambia mama yangu mpenzi, zidisha maombi tu, mimi naamini kwamba mama, ipo siku nitapata mume bora wa kuja kunioa mimi mama yangu. Nilikuwa nikimwambia mama yangu kila alipokuwa akiniuliza swala la mimi kuolewa. Siku zilisogea huku naenda kazini, lakini pia ninapopata nafasi huwa siachi kwenda nyumbani kwao kina Nolan kuwasalimu tu. Nakumbuka siku moja mama Nolan alinipigia simu kuwa kama nitapata nafasi weekend moja niende nyumbani kwao niwatembelee, eti wamenimiss sana, wamenikumbuka. Yaani umama alipenda sana kusimulia mambo yake. Yaani anakuona, yaani sijui alikuwa ananiona kama msukule wake hivi. Akipiga tu simu basi hivyo. Ayanda ayanda, yaani muda wote tu, yaani aliweza kunichosha tu hadi nilitamani kumpiga block. Basi weekend moja nilifika nyumbani kwa kina Nolan. Nilimkuta mama yao akiwa sebuleni. Karibu mwanangu, aliweza kunikaribisha pale. Asante mama. Vipi Nolan na Nilan wako wapi? Nilimuuliza mama baada ya kumkuta akiwa peke yake pale sebuleni. Nolan ametoka lakini Nilan yupo chumbani kwake. Alafu nenda kamchukue umlete huko nje tafadhali. Yaani kufika na kufika hata jasho lijapoa la kwapa tayari kashaanza kunituma huyu mama. Basi nilinyanyuka pale na kuingia chumbani kwa Nilan, lakini nilishangaa kumkuta Nilan akihangaika kubonyeza kiti chake. Alionekana yani kile kiti kama kimesumbua kabisa. Yaani hakitembei. Nilijaribu na mimi kubonyeza baada ya kufika pale, lakini Kilikuwa kitembea, kionyeshi kabisa kutembea. Basi nikaamua kumsaidia kukisukuma tu kwa taratibu, walau nimtoe pale sebuleni. Nikiwa sijui hili wala lile, nilifika pale sebuleni na kukiacha kile kiti. Cha ajabu mama hakuwepo pale sebuleni. Basi msikilizaji, wakati naacha kile kiti mwendo ili niweze kukaa, nilishangaa sana kile kiti mwendo kinaanza kutembea chenyewe, huku Nilan akiwa yumo mule kakaa. Tena kwa kazi ya ajabu, yani kwa kasi ya ajabu kweli kweli, kana kwamba kipo kwenye mteremko mkali sana au kilitolewa break. Niliogopa sana. Nilan alikuwa kwenye kile kiti. Nilijaribu kufuatilia kile kiti kukizuia ili kisianguke, lakini ilichelewa. Nilan alianguka vibaya sana. Kiti kiligonga ngazi na kuanguka nje ya mlango kabisa kule. Nilan alikuwa akigugumia maumivu makali sana. Maumivu ambayo hata mimi alikuwa ameniingia katika moyo wangu kwamba ingelikuwa ni mtu yeyote yule angelia sana, kwa sababu just imagine kwamba pale mlangoni na mule ndani hadhi yake kumetengenezwa kwa vigae, yani kuko imara, alafu mtu kajigonge na mtu ambaye alikuwa na matatizo kama yule. Msikilizaji, I was really feel sad. I say, nikiwa sielewi nifanye nini pale, nilianza kupiga kelele bana. Mama, mama, mama! Nini Ayanda? Mama alikuja kwa kasi kutokea jikoni kule. Kuna nini jamani Ayanda, kuna nini? Mama, Nilan ameanguka Nilan. Ayanda, unaongea nini? Ulikuwa wapi hadi Nilan aanguke wewe? Kwa nini unanifanyia hivi mwanangu Ayanda? Eh? Yaani alianza kuongea kwa hasira sana huyu mama, kana kwamba alikuwa analalamika. Hadi nilishangaa. Hivi huyu mama anaongea hivi utani au ni huyu mama kwa siku kadhaa zilizopita alikuwa ananisifia huyu mama? Sikuamini kabisa. Yule mama akaanza kunishushia maneno ya ajabu kwamba Ayanda, kama nilikulazimisha kuja hapa nyumbani, nisamehe, lakini sio kwa hiki ambacho ulichokifanya kwa mwanangu. Umemsukuma mwanangu Ayanda, Unajifanya unao upendo lakini wewe ni mnafiki sana Ayanda. Lele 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 lele. Yaani msaada na wema wote niliokuonyesha kwako ndio unanilipa hizi fadhila Ayanda. Yule mama aliweza kulalamika pale kana kwamba ndio mimi nilifanya vile, wakati mimi mwenyewe nilikuwa sielewi kile ambacho kimetokea. Na yeye mwenyewe ndiye aliyeniagiza nimfuate Nilan kule chumbani mara baada ya kufika mimi. Niliuona uhalisia kabisa huyu mama kwamba ana urafiki wa dakika 2 tu, lakini dakika 5 mbele. Kumbe wema wake ni wa muda mfupi tu. Alikuwa anaivizia sehemu ambayo angeniweka kwenye target, na sasa hii ndio sehemu halisi sasa huyu mama mwenye roho mbaya. Mwanamke huyu hakuishia hapa, kumbe huu ulikuwa ni mtego kamili aliokwisha kuusuka siku nyingi sana. Muda huo tayari tulisaidiana na yule mama kumnyanyua Nilan na kumweka pale sebuleni kwenye sofa. Nilan alikuwa akigugumia maumivu makali sana. Muda huo mama alimpigia Nolan na kumjuza taarifa hizi. Wakati huo mama kumbe alipanga huu mpango na alitega kamera pale sebuleni zilizoonyesha tukio zima. Ilionekana kabisa kwamba nilikuwa peke yangu na Nilan wakati na inatokea ile ajali, kwamba hakukuwepo na mtu mwingine pale. Yaani ilionyesha kabisa kwamba ndio nilifanya ile tukio la kumweza kumsukumia Nilan. Picha zote zilikuwa zimesharekodiwa kupitia simu ya yule mama ambao ndio ilikuwa ina control zile kamera ama ule mfumo wa CCTV kamera. Mama aliweza kunikaribia na kunionyesha kila kitu. Yaani tangu nafika pale hadi nilipoingia chumbani kwa Nilan, nilipotoka naye nikisaidiana kusukuma kile kiti chake, na ninakumbuka hata vile ambavyo nilikuwa namsaidia kukorokochoa kile kiti chake chumbani, mpaka pale nilipokiachia nikidhani kwamba kiko sawa, kumbe ilikuwa ni mtego tu. Masikini ya Mungu, mimi sikuwa na cha kujitetea zaidi mimi. Kila kitu nilikiona kibaya. Muda huo Nolan alifika pale na yule mama kwa chuki zake aliweza kumuonesha zile picha huku akijifanya kulia sana kwa majonzi. Nilishaanza kupata matumaini juu ya mwanangu. Nilimwamini Ayanda Nolan, lakini haya ndio malipo yake Ayanda. Nilan anakupenda sana. Hii ndio namna nzuri ya kulipa upendo Ayanda. Huyu mama alikuwa anajieleza pale, yani kama amepata habari mbaya yani.
Muda huo mama Nolan na Nolan walimchukua Nilan hadi hospitali. Kiukweli mimi nilishindwa kabisa kuongozana nao. Hivi unapata nguvu wapi ya kuongozana na wale watu? Mtu ambaye anakutuhumu kwamba umefanya, kati moyo wako, ile dhamira yako si haikuwa ni katika hayo mambo. Niliona aibu, nilibaki pale ndani nikiwaza kile kilichotokea pale na kuona kabisa kwamba mimi siku yangu imeharibika. Mpaka nikaanza kujuta kwamba ningelijua ningeondokaga mapema toka siku ile simu yangu ilivyopigwa na ile kampuni GSS. Lakini ningeenda kumweleza nini mama nyumbani? Mbona mimi sio mbaya kiasi hiki? Mbona mimi nawapenda wote, nampenda Nilan, sijawahi kumchukia wala kumtenga. Niliweza kujilaumu sana wakati huu. Taratibu nilinyanyuka pale nikitamani niondoke nyumbani, lakini niliogopa nitaonekana mimi ni wa tofauti ikiwa kuna tatizo limetokea nyumbani. Vipi kuhusu Nolan, ataniamini tena? Kwa sababu ilikuwa ni weekend, ilibidi niwe mpole tu, nitulie pale nisubiri waweze kurudi kutoka hospitali. Masaa yalipita na hatimaye mama aliweza kurudi. Haraka nilisimama na kuanza kumuuliza kuhusu maendeleo ya Nilan. Lakini ule mama alinijibu kwa tabasamu lililonifanya ni wazi zaidi kwamba Ayanda, hebu njoo ukae hapa na unisikilize kwa makini vizuri. Hii kesi ni kubwa sana. Ulitaka kumuua mwanangu, si ndio? Hapana mama, mimi sio mbaya kiasi hicho mama. Sijui ni nini kilitokea mama, halikuwa kusudio langu mama. Sitaki kujitetea hapa Ayanda. Huu ni wakati wa makubaliano na kuifunga kesi hii. Mama, kivipi kwamba unataka kusema kitu gani mama? Nilimuuliza kwa shauku kidogo. Ayanda, mimi nataka kukubali kufunga ndoa na Nilan haraka sana. Ha? Mama, kwa nini unifanyie hivyo mama yangu? Ayanda, sina muda kupoteza, bali kubali kuolewa na mwanangu Nilan haraka. Ayanda, hii ni nafasi yako mwanangu. Kama ukikataa kuolewa na Nilan, basi nitakufungulia kesi na ushahidi wote ninao kwamba ulitaka kumfanya tukio baya mwanangu. Sijui utatokea wapi, sijui utaweza kujitetea vipi. Halafu pia Ayanda, kumbuka sitoishia hapo tu. Kwenye kampuni ya GSS kule ambako umeanza kufanya kazi, nitapeleka taarifa zako zote waweze kusitisha kazi yako. Nitapeleka hadi kwenye media. Kama ulivyo wewe hodari kuchapisha habari za wenzio, basi safari hii zamu yako. Habari zako zitasambaa kila pahala, kila kona dunia. Msikilizaji, maneno huyu mama alinitia wazimu kabisa. Nilipata majibu kamili kuwa huyu mama alitengeneza huu mtego ili kunilazimisha mimi ndoa na mtoto wake. Kwa nini ameshikilia bango kiasi hiki? Kwa nini anaonyesha dhamira mbaya kwangu dhidi ya haya mambo ambayo yamekuwa kama kisu mkononi? Kiukweli nguvu kukataa mimi sikuwa nayo, niliogopa sana jela mimi. Maana huyu mama ana pesa za kutosha, ana mamlaka makubwa sana katika ule mji. Anaweza hata kukusambaratisha kabisa kwenye uso wa dunia. Nilifikiria jinsi alivyoweza kuifikia ile kampuni kubwa ya GSS na kuwashawishi hadi mimi kuanza kazi mara moja. Nguvu ile alikuwa nayo ni nguvu ya pesa ambayo ilifanya kazi. Hivyo anaweza kunifanyia chochote mimi huyu mama kama nitakataa. Msikilizaji, kwa hofu ya maisha yangu ilibidi nikubali. Ilibidi nikubali. Lakini taarifa hizi zilimfikia Nolan ambaye hakupendezwa nazo kabisa. Nolan siku hii alinifuata na akaniambia kwamba Ayanda, kwa nini nimekuwa mapema sana kiasi hiki? Ni kwamba ni kweli unampenda pacha wangu au kuna kitu kingine nyuma ya hili ambacho unakificha? Naomba uniambie tafadhali Ayanda. Aliuliza Nolan baada ya kusikia habari hizi kutoka kwa mama yake kwamba lazima Ayanda aolewe na Nilan. Nimeshaamua na ni lazima itakuwa hivyo. Ayanda lazima alipe kwa alichokifanya.
Hawezi kumgorogojoa mwanangu tu afaje aje kuteseka bila hata mapenzi. Yeye ndiye atakayeolewa hapa. Nolan alizidi kuongea sana kwa mama yake kwamba mama, lakini unakosea, mapenzi hayalazimishwi. Unamkosea sana Ayanda. Alafu mama, mimi siwezi kuamini kwamba kama Ayanda aliweza kufanya hili kwa Nilan. Na kama ilitokea hivi ni bahati mbaya tu na sio makusudi. Aliongea Nolan kwa hasira sana huku akielekea chumbani kwake. Hatimaye hili jambo linakwenda kutimia. Ayanda anachukuliwa na ndugu yangu. Nolan akiwa chumbani kwake alilia sana na yani anahisi kwamba anampoteza Ayanda wake. Hivi mama, kwa nini anapenda kujiamulia mambo ambayo yani anaona kabisa kila kitu ni rahisi rahisi tu, yani kwamba kila mtu hana uamuzi katika maisha yake duniani hapa? Kwa nini mama anafanya haya yote? Kwa nini mama anapenda kuharibu furaha familia? Mbona mimi nilikuwa naheshimiana vizuri na Ayanda? Habari zile zilifika nyumbani kwao Ayanda. Mama wa Nolan alivalia njuga swala lile, japo kuwa Nilan alikuwa bado yupo hospitali kutokana na ile ajali ambayo mama aliitengeneza. Nilan aliweza kuruhusiwa kutoka hospitali siku hii baada ya wiki moja, lakini daktari aliweza kusisitiza kabisa kwamba awe anarudi kila wiki kwa ajili ya mazoezi. Rasmi mama Nilan alimwambia kijana wake kwamba anakwenda kufunga ndoa na binti Ayanda. Na maandalizi ya harusi yalianza, japokuwa upande wangu nilikuwa naumia sana. Kwa nini nifanyiwe hivi? Lakini upande wa nyumbani walikuwa na furaha sana, hasa mama yangu. Hata alipofahamu kuwa naolewa na mtu wa aina gani, mama yangu mbele ya pesa tena, watu wenyewe ni madoni wale. We, mama yule mama. Mama Nilan alikuwa akija pale nyumbani, anafika pale na magari, tena magari ya kifahari, na anamwaga pesa za kutosha. Yani hapo alimvuruga mama we. He, mama alivurugika. Kauli zote kwisha mbele ya pesa. Nilionyesha furaha kwa nje, lakini moyoni mwangu nilikuwa ninaumia. Nilikuwa naona kabisa ile nyumba tayari ni nyumba ya kishetani, nyumba ya mauzauza hii. Upande wa baba yangu aliniambia kuwa, binti yangu, kama uko tayari sisi hatuna pingamizi, lakini kama hauko tayari naomba uniambie mapema. Hili ndio swali ambalo la baba yangu aliweza kuniuliza. Mipango ya harusi ilikamilika na hatimaye nilifunga ndoa na Nilan. Nilan alionekana kuwa ni mwenye furaha sana. Siku ile hakuamini alichokiona. Alikuwa akitiririkwa na machozi wakati akivalishwa pete na mimi. Machozi yake yalionyesha upendo mkubwa sana. Mimi pia nilijikaza, lakini nilishindwa nilijikuta nikilia pia huku nikimkumbatia mume wangu Nilan. Ndio kashakuwa mume wangu tayari. Baada ya harusi, maisha ndoa ya rasmi kabisa yalianza, mimi na Nilan mume wangu ndani ya jumba lile. Tofauti ni kwamba mimi na huyu Nilan tulihamia chumba alichokuwa kikitumia mama mkwe alipokuwa pale kule juu ghorofani. Kwa hiyo Nolan alikuwa amebaki kule chini mwenyewe. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana. Yaani kiukweli upande wangu ilikuwa ni ngumu sana kumzoea Nilan kama sijui mpenzi. Yaani ni jambo ambalo limekuja ghafla binivu, yani vup ile hapa. Yaani nilianza kujifunza kila siku kwamba Nilan alikuwa hajiwezi kwa chochote, yani hawezi kufanya chochote, hawezi. Sijui unanielewa vizuri. Akitaka sijui kwenda short call umsaidie, akitaka kwenda haja kubwa umsaidie. Nilipata mtihani mkubwa sana katika maisha yangu. Nilivumilia na kuamini kwamba ipo siku atakuwa sawa tu. Na wakati huo niliamua kuwa karibu kabisa kumpeleka huyu Nilan mume wangu hospitali kila wiki kwa ajili ya mazoezi kama daktari ambavyo alikuwa anahitaji, kwa sababu mama yake alikuwa ametupa maelekezo yote. Kiukweli nilijitahidi sana kutafuta madaktari kwa ajili ya mume wangu. Nilitamani kuiona furaha ya Nilan kila siku. Nashukuru sana kila siku bidii yangu ya kumhangaikia Nilan ilianza kuzaa matunda. Siku hadi siku hali yake ilianza kubadilika.
Sikuacha kuomba kila siku kwa ajili ya Nilan. Nilitamani siku moja awe sawa, nifurahie kuzungumza naye huyu mtu ambaye sijawahi kusikia hata sauti yake. Nakumbuka siku moja nikiwa nafanya usafi ndani ya kile chumba, Nilan nilikuwa nimemtoa nje ile vumbi, na lile vumbi jembamba lisimsababishia hata mafua, kwa sababu kwa hali yake ilikuwa anahitaji kukaa sehemu ambayo ni safe sana. Unajua mwanzoni hiki chumba alikuwa anatumia mama mjengo tangu tuhamie humu ndani, na huyu Nilan sikuwahi kufanya usafi hata siku moja, usafi ule wa nguvu. Unajua kuna ule usafi chumbani kwako unaofanya tu sehemu ya kukanyagia, sijui sehemu ya kufutafuta nini, lakini kuna ule usafi wa nguvu kwamba siku umesogeza kitanda, umesogeza kabati, umetoatoa kidogo matandabui nini, vitu kama hivyo. Sijajua nyie ambao mnaishi kwenye nyumba za kishua, lakini maisha ya Afrika ndivyo alivyo bana. Kuna siku utasogeza bwana, utafunua chaga zile, unafutafuta mavumbi. Ndio usafi wa nguvu ambao nauzungumzia mimi. Lakini siku hii niliamua haswa kusafisha chumba changu, nikipambe vizuri, nibadili muonekano angalau nimvutie Nilan, niweke mapazia mapya. Haku jamani, chumba kilikuwa ni kizuri. Basi nilifanya kila usafi, kila kona ya kile chumba, lakini kitu cha ajabu kiliweza kutokea baada ya kunyanyua zulia. Nilinyanyua zulia ili niweze kukunguta vizuri vumbi na ile mashine. Kwanza nilipokuwa nikikanyaga, nilihisi kama nakanyaga boksi fulani katika lile zulia. Ndipo nikashawishika kunyanyua zulia. Nilikuta kitu cha ajabu. Niliona kitu kama alama ya mlango inaelekea chini. Kwa shauku kubwa nilitamaki kujua kwamba hii ni nyumba aina gani? Hii ni andaki au ni kitu gani? Nilinyanyua zulia na kuanza kuhangaika kufungua. Ilibidi nitumie kitu kama fimbo hivi au sululu kubomoa pale. Sikuwa na hofu kwamba naweza kuharibu nyumba ya watu. Uzuri siku hiyo hapakuwa na mtu nyumbani, kwa nilifanya vile nitakavyo kwa uhuru kabisa. Nilitafuta nyundo upande wa nje kule, tena nilimwomba mlinzi, bwana, naomba nyundo kama mnayo hapo. Akahisi kwamba labda naenda kuongelea msumari au ni kitu gani. Nikaingia ndani kule nikaanza kugonga. Hatimaye nilifanikiwa. Ulikuwa ni kama mlango wa pale chini ambao ulifunguka pale. Msikilizaji, nilichokiona sikuamini katika maisha yangu. Niliona chungu kikubwa cheusi ndani yake, kilikuwa kimefunikwa kitambaa cheupe kinachovuja damu. Yaani kwamba damu imewekwa mule ndani kwa muda tu, tena damu mbichi kabisa. Mimi niliogopa, lakini siku hii nilitaka kujua kila kitu. Hisia mbaya kwa huyu mama tayari zilianza kunigonga katika akili yangu. Ilionyesha dhahiri kabisa kwamba huyu mama alikuwa si mama wa kawaida, bali alikuwa ni mama mchawi. Basi siku hii baada ya kuona vile, nilidhamiria kabisa kumwaibisha huyu mama mchawi. Nilikitoa kile chungu kutoka mule ndani bila kuogopa, yani sijui nilitoa wapi ujasiri. Nilisema tu moyoni mwangu kwamba, Ee Mungu nilinde, ewe Mwenyezi Mungu niokoe mimi katika hili. Nilitoa kile chungu kwa imani kubwa sana, nilikiweka mezani vizuri, kisha nikarudi kufunika pale chini kama nilivyopaacha vile au kama palivyokuwa. Lakini wakati namaliza kufunga pale na kufunika lile zulia, kile chungu kilitoka mezani, kilianguka chini na kupasuka. Pwa! Ile damu ilimwagika na kusambaa mule chumbani. Niliogopa sana, na muda huo nilisikia kelele kutoka nje ya nyumba. Ayanda! Ayanda! Zilikuwa ni kelele za yule mama akilia kilio kikali kama mtu amepandwa na kichaa hivi. Nilitoka nje haraka haraka kutazama kelele zile ambazo zilikuwa zinatokea kule, kwamba ni kelele ambazo zimesababishwa na nini? Kwa nini huyu mtu anaita kana kwamba anahitaji msaada mkubwa sana? Msikilizaji, nilitoka nje haraka haraka kutazama kelele zile. Nilikuta mama mkwe sasa, Mama Nilan, akiharahara chini kana kwamba alikuwa anaungua moto, sijui ni moto, sijui ndo kupandwa na kichaa, sijui ndo kupandwa na maruhani. Nilifika pale nje, wakati huo hata kelele alikuwa hatoi tena. Mama alikuwa akigugumia tu kwa maumivu makali.
Mama kapandwa kichaa jamani, kinywa kimefungwa na hawezi kuzungumza chochote. Nilan alisukuma kiti chake hadi karibu na mama yake, alimtazama tu bila kuzungumza chochote. Wakati huo tayari nilimpigia simu Nolan kumjulisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea nyumbani pale. Nolan alifika na kumsaidia mama yake. Nolan aliuliza kabisa kwamba pale chanzo kilikuwa ni nini hadi yote yale yamefikia pale. Ndipo nilipomwambia Nolan na kumuonyesha kile kitu ambacho nilichokiona mule ndani chumbani kwangu, chumba ambacho nilikuwa nimeambiwa nikitumie. Nolan hakuamini kabisa kama mama yake alikuwa ni mshirikina, lakini kitu cha ajabu kilichotokea mbele ya macho ni kwamba Nilan alianza kufungua kinywa chake akitamka neno kwamba mama. Sentensi hii ilisikika kwa mara ya kwanza mdomoni mwa Nilan kila wakati, jambo ambalo liliweza kutufanya sisi tuweze kustaajabu sana. Basi Nolan alimpeleka mama yake hospitali, lakini madaktari waliweza kumshauri kwamba kumpeleka mama yake kwenye hospitali ya vichaa ili akaweze kupata matibabu. Ikiwezekana apelekwe huko Mirembe kabisa, huko hospitali ambayo ni kubwa kabisa ya kiserikali Dodoma. Habari ya mama iliweza kuishia hapo. Maisha ya Nilan yaliweza kubadilika siku hadi siku. Nilan alianza kuzungumza neno moja hadi jingine. Lakini pia Nilan alianza kunyanyuka kwenye kiti kile cha mwendo. Taratibu ni alianza kutembea kwa usaidizi wa magongo taratibu. Nilan aliendelea kuimarika mwili hadi kinywa chake. Baada ya miezi kadhaa alianza kuzungumza na kutembea vizuri kabisa. Ndipo siku moja tukiwa mezani, Nilan alizungumza mambo ambayo hatukuwahi kuyafahamu hapo kabla. Nilan alianza kuzungumza kwa kusema kwamba mama yangu alinifungia ndani ya chungu siku moja baada ile mahafali yangu kaka. Ile ajali haikuwa halisi. Alinitengeneza na aliweza kuitengeneza mama na kukubebesha wewe furushi la mzigo, pacha yangu. Lawama zote alikubebesha wewe. Maisha yangu yalikuwa ni magumu sana. Nafsi yangu ilikuwa ndani ya kile chungu. Lakini ujio wa Ayanda, niliona kama taa ambayo imemulika katika maisha yangu. Niliona kama nuru mpya katika giza kinene ambacho nisingeweza kutoka. Aidha ningekufa mimi siku moja. Moyo wangu ulijawa na majonzi. Ayanda alipokuja katika maisha haya, au ulipomleta pacha yangu katika hii nyumba, nilimpenda sana, lakini sikuweza kumshawishi kwa chochote. Ndipo nilipoweza kuzuia gauni lake siku ile ili kuonesha ishara ya kile ambacho nilitaka kuzungumza. Ayanda amekuwa mkombozi wangu, na kuvunjika kwa chungu kile ndiyo njia ya nguvu ambayo imeweza kunitoa mule ndani. Chungu kilivyovunjika, mimi pia nilihisi kabisa kuna ganzi mwilini mwangu ilitoka. Maana yake ni kwamba nilikuwa katika kifungo ambacho mama alikuwa amenifunga kwa manufaa yake, ili makampuni yake yaende, ili pesa zake ziendelee kukua nawe milionea, ili kila ambacho atakizungumza watu wamuelewe na aweze kutengeneza umaarufu mkubwa sana dhidi ya watu ambao watakaomzunguka. Kwa sababu siku moja alitamani kuja kuwa kiongozi mkubwa hapa nchini. Mama amefanya mengi sana ambayo mimi huko gizani nilikuwa nayaona. Mama hakuwa na huruma na sisi. Mama aliweza kufanya mambo ya ajabu sana. Naweza kusema asante. Ayanda, nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana kwa kuwa karibu na mimi. Msikilizaji, huyu ni Nilan ambaye alikuwa anazungumza kwa machozi. Nolan alilia kwa machungu sana. Nolan alilia kama mtoto mdogo. Kwa nini? Mama yao ambaye aliwaweka miezi 9 tumboni anakuja kuwafanyia haya kwa sababu ya tamaa za mali, kwa sababu ya tamaa za umaarufu, kwa sababu ya tamaa za kuwa na kauli.
Hili jambo liliweza kusikitisha sana. Lakini kumbuka kwamba kile ambacho anakipitia Mama Nilan kwa ule ugonjwa wa ukichaa ambao umemuingia kwa sasa, ni mtu ambaye ni wa kufungwa kamba tu. Ni mama ambaye anatema mate muda wote, ni mkali, anapewa dozi ya ukichaa. Baada ya hayo yote tuliweza kumshukuru sana Mungu. Tangu siku hiyo maisha yao yalibadilika. Nilan na Nolan waliweza kurudi kwa kitu kimoja na waliweza kushirikiana sana. Lakini mimi na Nilan tuliweza kufurahia maisha pamoja kama mke na mume. Nolan aliweza kuachilia moyo wake na kutupa baraka sana. Na haya yote ni mara baada ya kusikia kwamba pacha wake alikuwa katika kifungo cha mateso ambacho kilikuwa gizani. Aisee, sijawahi kuona kaka wa kiume analia kama huyu ni Nolan alivyolia siku ile. Jamaa walilia hawa. Hawa jamaa walilia. Lakini iliweza kuwauliza kuhusu baba yao pia kwamba tangu niwafahamu sijawahi kumuona baba yao. Ni kwamba historia hata baba yao pia aliwahi kupata ajali mbaya sana kipindi ambapo alikuwa anafanya kazi za kusafirisha bidhaa nchi za nje. Zilikuwa ni bidhaa ambazo alikuwa anakusanya vijijini huko, yani bidhaa za cottons na nini, anasafirisha kuelekea nchi za nje. Kwa hiyo aliweza kupata ajali na kufariki. Lakini tayari kwa hiki ambacho kimetokea, mama huyu aliingia katika dosari pia ya kuendelea kumsambaratisha hata baba wa watoto. Nia ni kuendelea kumiliki na kukalia kiti cha utajiri, kiti cha kumiliki magari na kampuni. Msikilizaji, baada haya yote pia Nolan aliweza kufuatilia pamoja na Nilan kuweka shinikizo kubwa zaidi la kuweza kurudishwa kule kazini ambako mama huyu tayari aliweza kutia dosari kubwa sana mimi kuachishwa kazi. Hakika mimi niliweza kurejeshwa kazini kwa mara nyingine tena. Nikawa ni mke wa Nilan, lakini pia naenda kazini kama kawaida kwenye ile kampuni ya GSS Company Limited nikiwa kama muhariri mkuu wa ile kampuni. Kila taarifa, kila gazebo ambalo litatolewa na ile kampuni, mimi nilihusika kulirasimisha na kulipublish kwenye magazebo mbalimbali kwa ajili ya ile kampuni kuendelea kusustain na kuwafanya wateja wake waweze kupata taarifa kamili juu ya bidhaa ambazo zilikuwa zinatolewa na ile kampuni. Na ile kazi nilifanya vizuri sana. Wakurugenzi walinipenda, hata ule meneja alinipenda sana. Nilifanya kazi kwa uweledi mkubwa sana kwa sababu ndio ilikuwa sehemu ya taaluma ambayo nilisomea mimi. Niliweza kusafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya vikao na semina mbalimbali za ile kampuni, na niliweza kusafiri zaidi kufanya research za bidhaa mbalimbali ambazo tulikuwa tunanunua katika ile kampuni ya GSS Company Limited. Na hakika baada ya muda fulani nilipewa mkataba wa kudumu na mshahara uliongezeka zaidi. Nilifanya kazi yangu kwa utu, uadilifu, kwa discipline ya viwango vya juu. Baada ya miezi kadhaa ndipo nilipoanza kujisikia vibaya na nikaona kwamba sasa kama labda uchovu wa safari na nini na yale mambo ambayo nilikuwa nafanya pale katika ile kampuni, labda majukumu tu muda mrefu, hebu ngoja nione nikacheki afya yangu kuliko kuendelea kunywa Panadol na nini, kijisi headache na kunywa Panadol na nini, ngoja leo nikacheki afya yangu. Baada ya majibu ya daktari kuweza kunifikia pale ni kwamba niligundulika nina ujauzito wa wiki 3. Hili swala niliweza kumshirikisha pia Nilan. Nilan alifurahi sana na familia nzima ilifurahi pia baada ya Nolan kupokea ile taarifa kutoka kwa pacha wake kwamba mimi nilikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri mtoto wetu ambaye ni mtarajiwa katika familia hii. Mama yangu na baba yangu kwa upande wao niliweza kuwasogeza pale ambapo walikuwa wanaishi zamani. Niliwajengea kajumba kazuri sana kwa sababu yapata miezi kadhaa sasa tangu nipewe ile ofa ya mkataba wa kudumu katika ile kampuni. Na moja kati ya ofa ambayo nilipewa katika ile kampuni ni ofa ya kujengewa nyumba ya kuishi. Kwa hiyo niliona si vyema nikakae kule, bora wazazi wangu wakae katika ile nyumba ambayo nilijengewa na ile kampuni, alafu mimi niendelee kukaa na mume wangu huku. Wazazi wangu walifurahi na niliwatakia kila laheri, na wao pia walinitakia baraka njema katika kazi zangu na familia yangu. Kwa hiyo ikawa ni kawaida tu wao kuja kuniona, au Nilan akitoka katika biashara zake na Nolan wanapita kuwaona. Zilikuwa ni familia ambazo si zimeunganishwa kwa ajili tu ya ndoa tu, hapana, bali kwa ule ukaribu ambao tuliutengeneza kwa pamoja kama sehemu ya upendo. Msikilizaji, ni kushukuru sana. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii inayomhusu binti Ayanda. Ayanda amepita katika tundu la moto. Kwa hiyo msikilizaji, unapopitia magumu bwana, jiambie tu kwamba hata nondo yenyewe mpaka inajenga mahorofa, majumba makubwa sana, inapita sehemu ngumu sana mpaka inakuwa nondo. Lakini mwisho wa siku kila jambo lina safari yake, kila jambo lina kipimo chake. Haijalishi ni kipimo kikubwa namna gani, huenda ukubwa wa kipimo hicho au ukubwa wa jaribu hilo au ukubwa wa kikombe hicho ambacho unapitia sasa ni matokeo makubwa ya mafanikio yako wewe. Ayanda ametufunza mambo mengi sana. Ayanda ametuliza, Ayanda ametufurahisha pia. Lakini ujasiri na ile hamu ya maamuzi katika maisha yako, filosofi ya maamuzi yako ndicho kitu cha msingi ambacho kitakuongoza katika kila jambo ambalo unapitia. Niliwahi kuzungumza siku moja kwamba haijalishi hapo unapofanya kazi watu wanakuona katika minajili ipi, watu wanakuchukulia wewe katika image ipi. Watakuchukulia kama image ya mbwa, punda, sijui kangaroo. Lakini kumbuka ya kwamba simu yako ambayo inapigwa nyumbani kwako, watu wao wanaiona kwamba ni simu ya malkia ama ni simu ambayo inatengeneza matumaini kwa watu wako wa nyumbani. Jipige kifuani na kujikubali ya kwamba wewe hiko kikombe ambacho unakipitia ni sehemu kubwa sana matumaini ambayo unaenda kuyatengeneza katika familia yako. Pull up, believe yourself kwamba one day itakuwa tu yes. Ni kitambo kidogo. Asante na kwaheri kwa sasa. Mimi ni Emmanuel Chilimo. Ni cheki kupitia WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Sina la ziada mpaka simulizi nyingine tutapokutana hapo kesho, ili nikuletee mkwaju mwingine wa moto sana. Baki na mimi, lakini kubwa zaidi subscribe, like, comment na share kwa marafiki. Yani nakuomba tu kama una marafiki zako watano, marafiki 10, waambie linki hiyo hapo, subscribe, waambie wajoin na mimi. Lakini wanaposikiliza pia baadhi ya matangazo ambayo yanajitokeza katika simulizi, wasiskip, ili kunipa mimi nguvu zaidi ya kuweza kuleta huduma bora ya simulizi. Asante, nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Ciao.